Issue ulizungumza hapa tulipokuwa tunazungumza kuhusiana na issue ya Diamond na Chris Brown na nini na nini, na issue mpaka kafika kwenye issue ya Belaire na Rick Ross, tukasema ni kwamba ule mchongo ulikuwa na wa Rosa Ree la Diamond akawa ameupandikishia kwa juu kwa kutumia ukubwa alokuwa nao ama fedha na nafasi alokuwa nayo. Hizi tuhuma tuliwahi kuzisikia hata kwa Dimpoz kwamba ilitakiwa awe yeye ndo afanye collab na Davido, lakini kuna namna akawa issue imependuliwa akaja kufanya yeye number 1 remix na Davido. Kwa nini imekuwa kwake yeye kila siku kupata hizi hujuma za?
Mimi sometimes wanaongea, lakini watu wanaona mimi kama ni Team Konde Gang, labda ni mnafiki, labda simpendi Sadala. Lakini kiupande wangu mimi nafuatilia sana mziki bro. Niko deep sana. Mimi mziki naujua vizuri sana. Ninaposema mziki naujua sio kuimba. Kuujua mziki, matendo ya mziki. Umeshanielewa? Ukiachana na hilo issue ya Davido kwamba wimbo atakao fanya Ommy Dimpoz akaja kufanya Sadala. Ukiachana na hiyo issue, kuna issue ya Vimane. Vimane alikuwa amefanya ngoma na Fally Ipupa. Mjomba alivyosikia tu Vimane anafanya ngoma na Fally Ipupa akaenda akadakia mbele, akaenda kaua lile dili. Umeshanielewa? Akafanya yeye. Vimane katika vitu ambavyo vilimrudhisha, yani vimemfanya give up kufanya mziki bongo ni pamoja na hicho. Kilimuuma sana bro. Umeshanielewa? Lakini ukiachana na huo mchongo, kuna mchongo mwingine wa Nandy. Nandy alikuwa na collab na Koffi Olomide. Umeshanielewa? Mchizi alivyosikia Nandy anataka kufanya ngoma na Koffi Olomide, nafikiri alikuwa ashafanya naye ile ya kwanza. Lakini bado tu akawa anaumia kwamba da, sababu sio alikuwa na ngoma naye, sijui na nini, sijaelewa. Aliposikia tu kesho kutwa Nandy anaachia ngoma na Koffi Olomide, yeye akaachia leo. Kwa kama amemkata kilimilimi Nandy, Nandy akashindwa, akaja kuachia ngoma yake kishingo upande, umeshanielewa. Na ngoma ya Nandy ni kali kuliko ya Sadala kama umesikiza vizuri bro, na kama mziki unaujua.
Lakini Diamond si ndo alianza na Koffi?
Alianza ile ya kwanza pakapita. Nandy naye akaenda akamfuata Koffi. Akamwambia tufanye na mimi collab, na wakafanya kweli collab, wakarekodi. Anataka kuiachia collab yake baada ya kutangaza tarehe ambayo anaachia collab, Monde akaja nani tena akamblock tena akaachia yeye kabla ya Nandy. Yaani kwa mfano Nandy anasema bana baada ya siku 5 mbele naachia collab, Monde akaachia baada ya siku 2 mbele.
Okay.
Akaenda akafanya naye ngoma nyingine. Yani katika kumtengenezea mazingira ya Nandy asiwe mkubwa kwa sababu sana msanii wake yule wa kike.
Okay.
Kwa hiyo akajua Nandy akifanya ngoma na Koffi itaenda viral, atakuwa mkubwa, kwa hiyo msanii wangu atakandamizwa. Kwa hiyo ili nipoze makali inabidi niachie mimi ngoma na Koffi ili yeye akija ngoma yake iwe imeshapoa, watu wasizingatie. Umeshanielewa? Kwa hiyo hali imetokea mara nyingi mara nyingi mara nyingi sana. Yaani ana hizo style za kudandia dandia deal za watu, michongo ya watu. Mtu anaweza kawa na mchongo wake, akishajua kwamba jamaa ana mchongo fulani, anakuja na udandia, anatumia tu jina lake na nini na mazingira kwamba yuko sababu anaaminika, anadandia mchongo mbele. Umeshanielewa? Yeah. Wanafikia hata mchongo wa Chris ukiangalia ni kwa sababu ya Misso Misondo, aliona kumbe jamaa anaweza akasupport muziki wa Tanzania. Afu kaangalia Misso Misondo, kaangalia ni kwa hiyo kama umemcholea ramani hivi, akaanza kumdm DM Chris, ndio ile amefanya challenge. Ile sio challenge kama amefanya tu for love. For love tumeona ile ya Misso Misondo, umeshanielewa? Ile amelipwa. Umeshanielewa? Lakini baada ya kuona wenzake, yani asilimia 90 ya vitu ambavyo yeye anavifanya inakuwa wenzake ndio wametangulia. Ile anaenda anawablock. Akishakuona na issue na mtu fulani anakuja anakublock. Ndio hivyo. Ukiangalia issue ya radio. Issue ya radio ni wazo la Harmonize. Ndio alianza na akanunua vifaa vya radio bro. Anataka kufungua radio. Alipoona Harmonize anataka kufungua radio akaja akablock. Akachukua vifaa yeye akafungua yeye radio.
Jamaa tulikuwa tunamwona Harmonize yuko bega bega kwa bega sana kipindi kile na
Kwa hiyo bro mimi na vitu vingi sana vya kuongea, lakini ndio hivyo nitaonekana na chuki, mnafiki na nini, lakini mimi najua mziki na najua kweli kwamba hiki kitu sio cha kwako. Wimbo wa Dayna Nyange ule pale My Number 1 bro. Vitu vingine mpaka vinatia hasira. Wimbo My Number 1 ni wa Dayna Nyange. Hivyo hujui kama Dayna Nyange amefanya ngoma na Davido?
Yeah,
Unajua kwa nini alifanya ngoma na Davido?
yeah.
Ni baada ya Dayna Nyange, baada ya Davido na Dayna Nyange kulalamika kwa Davido kwamba bana, huo wimbo wa My Number 1 ni wimbo wangu bro. Jamaa akanichukulia wimbo kipindi kile wote wapo kwa Shedi Clever.
Okay.
Dayna Nyange alikuwa anarekodi kwa Shedi Clever na Sadala alikuwa anarekodi kwa Shedi Clever. Umeshanielewa? Baada ya kuona kwa Davido akaingia ile huruma kwamba baba akamwahidi Dayna Nyange kwamba basi kwa sababu ile ni wimbo wako jamaa amechukua namna gani hivi na hivi, mimi nitafanya ngoma na wewe sister. One day yes, komaa tuacha nifanye mipango yangu nini, lakini kuna ngoma tutakuja tutafanya. Kweli Davido akamhakikishia Dayna Nyange na Dayna Nyange akaja akafanya ngoma na Davido. Ile ni kama replacement.
Okay.
Kwamba da udada tulimchukulia wimbo wake jamaa aliniingiza chaka.
Hii siri Shedi anaijua.
Shedi anaijua bro.
Mimi vitu vyote navijua bro. Ndio maana nakwambia mimi kwenye muziki najua vitu vingi sana. Najua vitu vingi sana. Ila mimi hakuna kitu ambacho utaniambia bro kwenye muziki.
Siasa zote za
Nikisema nianze kufunguka hapa tunaonekana na chuki. Navijua vitu kibao kwenye muziki.
Sawa, sasa kuna hili hapa hili la Roma ameweza kuzungumza na kusema kwamba watu design kama vile wabongo hatueleweki tunataka nini. Kuna wakati kuna issue ya Harmonize ya Diamond kupostiwa na Chris Brown, watu wanasema amelipwa Chris Brown kufanya hiyo challenge na nini. Wakati mwingine pia walikuwa wakisema huyo Diamond hana hizo hela, hata akinunua gari wanasema gari hiyo second hand na nini, vitu kama hivyo kwamba hana hela. Sasa leo hii Chris Brown amefanya ngoma, ameonekana amelipwa. Sasa huyu mtu ambaye tulikuwa tunasema hana pesa, leo hii anawezaje kumlipa Chris?
Kwani kumlipa Chris Brown ni shilingi ngapi bro? Unajua tunavyosema labda Manji hana hela, ni hana hela za kumfikia Mo, sio kwamba hana hela. Umeshanielewa? Yeah. Kwa tunavyosema kwamba Sadala hana hela, hana hela labda za kumfananisha na wasanii wengine kina Wizkid, kina Davido, kina nani, kina nani, lakini sio kwamba hana hela. Yaani tofauti na yeye anavyojitapa kwamba nitanunua hoteli, nitanunua ndege, si ndio tunamwambia huna hela. Yaani sio kwamba hana hela, lakini una hela za kufanya hivyo vitu. Yaani una hela kununua helikopta, una hela kujenga hoteli, una hela kununua Rolls Royce mpya, una hizo hela.
Tuliambiwa nani private jet, ndege tayari.
Iko wapi? Private jet iko wapi mzee wangu? Hata ili issue ya Jason Derulo, issue ya Chris, tunaingizwa chaka tu bro.
Hakuna collab.
Hakuna collab bro.
Hakuna mawasiliano.
Hapo tunapigwa tena kwa mara nyingine mzee wangu.
Meneja salamu huyo.
Ya.
International manager.
Juzi yenyewe kwamba ameenda kwenye fashion show Ufaransa. Lakini mimi nimepost kila aina ya post kuhakikishia watu kwamba fashion show alienda Sadala tofauti na fashion show iliyofanyika Paris.
Acha bwana, ile zote sasa Paris ile.
Za Paris lakini ameenda kwani Dar unaiona ilivyokuwepo Dar? Si kuna Vingunguti mzee wangu. Kuna Tandale, lakini kuna Mbezi, kuna Salasala, sijui kuna Masaki, kuna Upanga, umeshanielewa. Kwa hiyo ndio options ziko hivyo. Kwa hiyo hata yeye sehemu ambayo ameenda yeye ni Uswahilini.
Kwa hiyo alikuwa Ufaransa ya huko.
Ufaransa ya huko chaka huko, kwa sababu mimi najua fashion show ambayo imefanyika Paris juzi. Alikuwepo Maluma, alikuwepo Swahili, alikuwepo Wizkid, alikuwepo Burna Boy. Asilimia mastaa baadhi tumewaona tena wako pamoja. Lema, umeshanielewa eh? Sadala umeshaona ameenda kupiga picha kwenye blue carpet ya ile issue iliyofanyika juzi.
Lakini alikuwa ameonekana amekaa kwenye namna.
Mbona hajaenda kupiga picha kwenye blue carpet? Wasanii wote majanti ambao wameenda kwenye ile show wamepiga picha kwenye blue carpet bro. Tunajuaje kama ulifika?
Ametuonesha video.
Video gani ile bro? Amekaa na Salamu tu. Salamu ni msanii.
Na wale wengine wazungu wazungu wale.
Wazungu wa mchongo. Wale wote ni wazungu wa mchongo mzee wangu. Salamu ni msanii anaimba. Tuoneshe kama walivyokaa wasanii. Umeona Wizkid amekaa na Maluma, amekaa na Swahili. Ukiangalia Rema alikuwa yuko na kina Burna Boy na wasanii baadhi wengine.
Mbona wana hug nini?
Wanahagi vitu kama hivyo, wamejoin wasanii wamekutana bro. Yeye mbona hajatuonyesha hata picha moja aliyopiga na msanii ambao walihudhuria kwenye ile show? Davido ndo hajatokea kwenye ile fashion show kwa sababu alikuwa na issue yake ya kuoa. Alikuwa kwenye maandalizi ya harusi na tumeona wimbi la harusi lilivyokuja kuchafua hali ya hewa. Umeshanielewa? Kwa hiyo Davido hajatokea, alikuwa na sababu.
Alikuwa yuko kwenye maandalizi.
Alikuwa kwenye maandalizi ya harusi.
Hii.